Mechi ambayo mlicheza fainali mkapoteza nyumbani na mkaenda kushinda away ya pili ambayo ilikuwasaidia, maumivu yake yalikuwa kiwango gani?
Yeah. Yes. Safi, swali zuri. Na fainali tulicheza na Usma hapa
Yes.
Nyumbani.
tukafungwa 2-1, tukashinda 1 away.
2-1.
Kwa hiyo tukapoteza ule ubingwa kwa kanuni.
Kanuni.
Ndio.
Sare ilikuwa 2-2. Hili muhimu pia ukalisema hili kwamba Yanga ilikosa ubingwa
Naam.
Kwa kanuni.
kwa kanuni ya
Kwa kanuni. Na mimi huwa nawapongeza kwamba mlipata ushindi ugenini lakini hamkuwa mabingwa.
ugenini sahihi.
Yes.
Kuna watu iliwashinda hayo.
Naam, naam.
Mechi ya kwanza hapa ndio maana anasema ni experience, na experience hii imekuja mpaka kwa mashabiki wetu.
Ndio.
Mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam, kwanza ni tuendelee kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Ile mechi alinunua tiketi zote za mzunguko
Mm.
Kuwapa nafasi mashabiki kushiriki
zote kwa mashabiki. Ndio mara ya kwanza Yanga ilikuwa inacheza fainali na timu ya Tanzania inacheza fainali ya kombe la CAF Confederation.
Yeah. Yes. Confederation, yes.
Hiyo ni kwa mujibu wa CAF wenyewe.
Mm.
Asitokee mvimba macho mmoja hapa akasema wadanganya. CAF wenyewe kwenye website yao wameitambua Yanga kama timu ya kwanza iliyocheza fainali ya kombe la shirikisho kutokea Tanzania.
Mm. Mm.
Yaani Tanzania ukienda kwenye rekodi za CAF, timu ya kwanza kucheza fainali watakwambia Young Africans Sports Club.
za shirikisho
Ah, okay.
Hayo mambo ya kina Bonanza za kina Abiola huko CAF wametoa kwenye system, hayatambuliki. Confederation Cup Young Africa kutoka Tanzania.
Ndio. Ni timu ya kwanza.
Kwa hiyo watu walijaa sana kwenye ile mechi sana, na kuna tatizo kidogo yalitokea kwenye
Ni kweli. Sana nakumbuka.
Naam.
changamoto ya uingiaji pale, utapata kidogo matatizo pale, lakini watu walishona kwenye ile mechi.
Sana, ni kweli. Sawa.
Paka pia pana changamoto ya hali ya hewa kama nakumbuka. Mvua ilikuwa inanyesha ile siku, na ilikuwa ni msimu wa mvua pale.
Mm.
Sasa kilichotokea, wachezaji wetu ilikuwa ni muda mrefu, unajua hawajakutana na ule umati ambao sijui namba unajua haipatikana mpaka leo, namba ya watu ambao waliingia.
Naam.
Unajua hata kwenye ngazi mule kulikuwa pameshona vile, watu walikuwa hivi kwenye ile mechi, watu walikuwa wengi sana.
Ilikuwa ni kubwa. Pameshona. Kila mmoja anataka kuona fainali Mm.
Kwa hiyo ili tulazimu kuanzia mashabiki, watu wote, dakika kadhaa kuzoea ile hali. Ilikuwa ni experience kubwa kwetu sisi pale, na ile pressure finali hauwezi kuikataa kwenye vifua vya wachezaji wengi. Ndio walikuwa ndo mara ya kwanza wanacheza pengine CAF Confederation, mara ya kwanza unafika mpaka finali, hakuwa kitu kidogo, kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo uongozi ulifanya kazi kubwa sana kuandaa wachezaji kisaikolojia, technical bench, lakini pia ikabakia sasa kwenye pitch watu ni wengi na nini, tukaingia pale.
Okay. Sawa.
Kuingia, kama mnafuatilia vizuri ile mechi, tulifungwa magoli ambayo yalitokana na lack of concentration.
Yes.
Vizuri ukichambua ile mechi, magoli yaliyofungwa Yanga ni lack of concentration.
kutokana na pressure yenyewe mchezo ilivyo,
Yaani kwamba tulipo slip kidogo tu tukaweza kufungwa.
Sawa, sasa. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupoteza nyumbani, sipoteze muda nikachambua hiyo mechi sana, ishapita.
Okay.
Baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani, tuliondoka hapa kwenda away
Ndio.
Mm.
tukiwa tena hatuna cha kupoteza, hatuna cha kuhofia.
Yes.
yani mshajilipua sasa.
Tushafungwa nyumbani, maana yake fainali imeshaisha na sisi tushapongezana. Kazi ilibakia kwa wachezaji kuonyesha sasa nini wanacho. Nataka niwape siri moja ambayo haijawahi pia kusemwa.
Na wakafanikiwa. Mm.
Kwenye hii mechi, ndugu zanguni,
Sio ile mic kidogo.
Yannick Bangala hakucheza fainali. Kama nakumbuka vizuri, hakucheza
Finali.
Fainali.
fainali. Daktari Khalid Aucho alikuwa na adhabu, hakuwepo kwenye fainali. Kumbuka vizuri.
Mm.
Bangala tuko Algeria. Tuko Algeria ambayo ndio tunakwenda kwenye training ya mwisho kesho mechi.
Ndio.
Tumehangaika naye kwa kila hali ambayo tunajua, madaktari wetu na madaktari wa Algeria kuangalia anaweza akacheza. Mambo unajua mambo ya mpira bana. Mambo ya mpira. Hangaika sana. Lakini bwana, possibility madaktari anasema anaweza akacheza, lakini player anasema sijisikii vizuri.
Kwa mbinde mbinde.
Unajua mchezaji ni mtu wa mwisho.
Okay, sawa.
Madaktari anasema kuna namna anaweza akatumika, lakini anasema mimi I'm not okay.
Akacheza.
Siwezi kucheza hii finali. Yule mwanaume anaitwa Abubakar Salum Sure Boy. Kama kuna kahofu fulani hivi kameingia sasa hapa, Yannick Litombo Bangala hayupo.
Nafanyaje hapa?
Daktari wa mpira Khalid Aucho hayupo. Kiungo kinakuwaje? Sure Boy, na hii ni kweli. Aliinuka akamfuata Mudathiri haya basi. Akamwambia, sikiliza mwanangu. Hii mbungi tutaimaliza Kimbagala.
Wala hakuna shida.
Hii mbungi tutaimaliza,
Yeah.
Mbagala.
Kimbagala.
utanikabia, nitachezesha hapa juu.
Nitachezesha.
Uko tayari?
Muda akamwangalia hivi Shua kweli. Ukumbuke Shua akafanya balaa kwenye Club Africain afa akapotea.
Naam.
Ndio mechi ya pili inakuja ile sasa ya fainali. Shua ndo kama anaitaka ile mechi na yeye ndo aliamua mimi naitaka.
Yeah.
Akamchukua muda wakaenda mpaka kwa Nabi na Kaze. Bwana sikilizeni bwana, msiumize kichwa.
Si tupo.
Hii mechi muda atanikabia mimi nitakaa juu hapa.
Hakuna shida.
Tuaminini.
Tutatembea.
Tunakwenda kwenye training ya mwisho, wale wanaume wawili washaamua na wakaambia hii tutaicheza Kimbagala.
Kigeto geto.
Hapa Kigeto geto.
Kigeto geto.
Ile mechi fuatilieni vizuri fainali, unajua palikuwa panapigwa ile mafataki yale jukwani, hatuoni kinachoendelea kwenye pitch. Yaani fataki zinakuwa nyingi juu.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Moshi ule.
Moshi ukiondoka, Shua yuko na mpira. Yaani moshi unatofunga.
Sawa.
Moshi ukiondoka Shua yuko na mali sana.
Mwanaume yuko na mpira mguuni.
Mali.
Piga sana mali. Sasa ya pili kichwa tukashinda, tulikuwa tunacheza bila msukumo wote wa pressure.
Yes.
Pressure.
Na player ni kama walitaka ile mechi kuonyesha. Na katika kitu ambacho paka leo kwenye njozi zangu kinanirudia ni chance aliyoikosa Fiston Mayele na Morocco dakika ya 90.
Yes, kule.
Pigwa counter counter, Faridi akachomekewa akapiga cross. Mayele ndio tupokuwa tumekaa jukwaa letu na lile goli tulikuwa tunaliona hapa. Mayele kaenda hewani kaganda nasubiri kuigusa na kichwa liwe kamba la pili Yanga bingwa Afrika. Yule beki sio kawaje aka kidogo ule mpira akaunona Mayele ukampita.
Akaparaza.
Nyuma Morocco akatuliza na kifua.
Ndio.
Yeye na goalkeeper. Allah bila. Mpaka leo naikumbuka nafasi.
No.
Mali hapa. Anataka kupiga kateleza.
Sawa.
Arabu.
Sawa, ALLY Kamwe umetukumbusha hapo.
Kwa maana experience ilikuwa hiyo. Tofauti ni
Naam.
Sawa.
hiyo tu, ni pressure.
Yes,
Mechi ya nyumbani pressure, kule pressure ilivyoondoka, player akaitaka mechi, tukafanikiwa kushinda.
Okay. Sawa. Vipi mpango?